Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji Tume ya UKIMWI Zanzibar ndugu Ahmed Khatibu Mohamed wakati akifungua semina ya UKIMWI kwa wafanyakazi wa uwanja wa ndege katika ukumbi wa kitengo shirikishi haki ya mzazi na mtoto Mental Hospital Kidongo Chekundu. Amesema ipo haja kwa watu kubadilisha tabia kutokana na taaluma wanayoipata kuhusu UKIMWI, kwani mabadiliko hayo yatasaidia kupunguza maambukizi mapya ya ugonjwa huo.
Challenge iliyokuwepo ni kwamba kwa kila mwaka tunaendelea kupata watu wapya ambao wanapata maradhi ya UKIMWI, wastani wa 250 mpaka 270. Ubaya ni kwamba wengi kati ya hao ni vijana baina ya miaka 15 mpaka 24.
Makamu mwenyekiti wa bodi ya viwanja vya ndege Zanzibar ndugu Hamadi Bakari Mshindo amesema wakati umefika wa kujitathmini upya pamoja na kuandaa mbinu mpya za kupambana na UKIMWI kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya maambukizi kwa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa.
Kuna haja ya kujitathmini upya na kuona kwamba mapambano bado yanatakiwa yaendelezwe kwa kasi kubwa.
Baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka hiyo wamesema kuwa mafunzo hayo ni muhimu sana kwao, ukizingatia mamlaka hiyo ina mkusanyiko wa watu wengi wanaoingia na kutoka ambao kwa njia moja au nyingine wanaweza kuleta ushawishi.
Haya yatatupa uelewa wa kufahamu hasa ni njia zipi au tamaa gani tunatakiwa tufanye au taratibu upi tuutumie. Kwa kweli tuko katika mazingira ambayo si sahihi. Kwa hiyo kutolewa kwa elimu hii hasa kwa sisi wafanyakazi wa viwanja vya ndege ni muhimu mno.
Nikiripoti Nasa Khatib wa ZBC.